Nyinyi mmeniambia hapa, si mna shida ya mikopo hapa ya kina mama? Si mna shida ya mikopo hapa ya vijana hapa? Sasa hapa kuna vikundi vitano vimelipwa milioni 100 bila kuidhinishwa na halmashauri. Kuna kimoja kinaitwa Furahia, kingine kinaitwa Chapakazi, kingine kinaitwa Esajo, kingine kinaitwa Burunga, kingine kinaitwa Mashu. Wizi mtupu. Rais Samia anasema tengeni fedha mkawakopeshe kina mama, mkawakopeshe vijana. Watu wanakwenda kuchepusha na kupeleka kwenye vikundi ambavyo wana interest navyo. Mambo hayo mimi siwezi kukubali. Hata kama nitakuwa mbunge wa temu moja, lakini nitahakikisha hii temu wananyooka sawa sawa. Kuna vikundi vimepewa milioni 830 wamekwenda kutumia kwenye matumizi yao binafsi. Hawakufanya biashara, hawakufanya chochote. Milioni 830. Waambieni waache utani na fedha za umma. Wametumia milioni 36, matumizi yake hayaeleweki kabisa. Wametumia milioni 580, manunuzi yake hayaeleweki. Wakataja kuna wazabuni ndio wamewapelekea vifaa, wale wazabuni walivyoitwa kila mmoja kaingia mitihani. Sasa hii habari ndio kwanza naisikia leo, milioni 580. Nataka niwaambie watu wa Arusha tuna kazi ya kufanya. Kazi ya kutetea haki sio kazi rahisi. Kila wakikaa wanakwambia huyu mbunge anagombana na kila mtu. Sijui kagombana na mkurugenzi huyu, sijui kagombana na huyu. Wewe kwenye wizi wa namna hiyo unataka tuelewane? Anataka tuelewane? Hivi mimi ningekuwa njaa kali, hawa jamaa sasa wangeshanipa changu na mimi nikatulia. Unajua mimi nataka niwaambie kuna nafasi nyingine wanatakiwa wapate watu walioridhika. Yaani unapata ubunge, una mahali pako pa kuishi, unapata ubunge, una gari yako ya kueleweka, unapata ubunge, una namna yako ya kuishi. Ukishakuwa hivyo, alafu pia nina mke mrembo. Ukishapata vitu kama hivyo, kwenye dili za kijingajinga huingii. Nataka niwaambie, mimi nitawaeleza kule ndani, na ndani wasipoelewa nimewaambia nitakuja kuwashtakia kwa wananchi, kwa sababu hawa ndio waliotupa dhamana.